Serikali kukumbatia mazungumzo kati yao na madaktari wanaogoma ili kutatua suala la mzozo wa kiafya katika hospitali za umma. Akizungumza katika shule ya upili ya Kirwara, Muriu alieleza kuwa changamoto hilo linahitaji uvumilivu na zaidi serikali na madaktari wanapaswa kutatua suala hilo kwa amani ili kuwaepusha Wakenya mateso wanayopitia. Aidha, aliyekuwa mbunge wa eneo hilo Peter Kenneth alisema kuwa wananchi wengi wanapata changamoto na hata kuaga dunia kwa kukosa uwezo wa kulipia huduma katika hospitali za kibinafsi.
The threat to sack the staff is a wrong approach. The conversation should continue because even if you sack everybody, where will you get other doctors to replace those ones? On my part, I've heard the cries of the residents of Gatanga and Kenya in general. And remember, when two bulls fight, it's the grass which suffers. And therefore, this issue requires a lot of tolerance. This issue requires a lot of patience. This issue requires a lot of understanding because they are asking for money. But the question is, is that money available?
Point is, people are suffering. The bulk of supporters are suffering. And we need to fix that suffering. It's no longer politics. The issue of doctors and interns is no longer politics. It's an issue of humanity where service has to be provided to the people. The priest here was very clear that more people are dying now because they can't go to government hospitals because there are no services and they cannot afford private hospitals. So people are dying at home.
Na gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti.